Matumizi ya nishati safi ya kupikia ya gesi, umeme na majiko banifu yametajwa kupunguza vitendo vya ukatili kwa wanawake na watoto wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, huku wananchi wa wilaya hiyo wakimwomba Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuongeza kasi ya kufikisha majiko ya gesi vijijini kwa bei ya ruzuku. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana na taarifa zaidi.
Hiyo imebainishwa na wananchi wa wilaya ya Kishapu katika maadhimisho ya kilele cha siku 16 za kupinga ukatili yaliyofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Shagihilu wilayani Kishapu.
Tunatumia majiko banifu na hayo majiko banifu yanatusaidia sana katika ukataji wa miti kwa sababu tunatumia ni kuni chache, lakini haya majiko ya mafiga matatu yanatuathiri sana. Upande wa gesi na penyewe tunaona kwamba ni faida kubwa, kwa sababu ukitumia gesi ni kuivisha ni haraka.
Shida kubwa kumbe ilikuwa ni utumiaji wa hizo kuni, lakini kwa sasa hivi mama amegawa majiko ya gesi, yametusaidia sana. Wanawake wanaandaa vyakula mapema.
Afisa ustawi wa jamii mkoa wa Shinyanga Bi Lydia Kwesigabo amethibitisha vitendo vya ukatili kupungua.
Mkoa wa Shinyanga ni moja ya mikoa ambayo bado ina changamoto ya ukatili wa kijinsia. Ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga ilizamiria kupambana na vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na watoto kwa kuandaa na kutekeleza mpango mkakati wa mkoa wa miaka 5 wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa 2020 hadi 2025.
Kwa upande wake, mwakilishi wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga amekiri matumizi ya nishati jadilifu, majiko banifu na gesi yamesaidia kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia wilayani humo.
Mambo yaliyofanyika ni pamoja na haya: kumpunguzia mwanamke mzigo katika kutekeleza majukumu yake, ikiwa ni pamoja na kuielimisha jamii juu ya matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa kupunguza kasi ya ukataji wa miti na kuwatuma watoto na akina mama katika shughuli za utafutaji wa kuni, kitu ambacho huwafanya watoto na kina mama kupatwa na majanga au adha ya kufanyiwa ukatili.
Mimi ni Frank Mshana, ITV.
Asante Frenki. Serikali.